Na tumesema kwamba tunaenda kufanyia pamoja, sababu tunapolumbana wananchi ndio wanaumia. Hatungependa kulumbana, na tunajua kwamba yeyote atakayepewa mamlaka katika komiti yoyote kushughulikia atakuwa, na hata unaposikiza ile oath ambayo tumechukua, we are swearing to the government and the country of Kenya.
Focus kufanyia wananchi kazi. Unapata upinzani wanakuwa na makucha ama wanakuwa na sauti ikiwa serikali haifanyi kazi, lakini kama serikali inafanya kazi, sioni kama upinzani watakuwa na kasi yote. Kwa hivyo itabidi wakuje watuunge mkono ili tufanye kazi kwa pamoja kwa ajili ya wananchi wa kaunti yetu ya Kakamega. Zile miradi ambazo ziko na manufaa na wananchi na labda zilikuwa zimeshaanzishwa katika assembly ambayo imepita ama serikali ambayo imepita, tunajua hata gavana mwenyewe ako on record akisema ya kwamba lazima zitashughulikiwa ili zikamilike, lakini pia kuna budget ambayo supplementary ambayo tutapitisha ili pia mipango ambayo iko katika manifesto yetu kwa wakati huu iweze kutimika kupitia kwa hiyo bajeti ya mpito ambayo itakuwepo.
Pesa ya assembly iwe tofauti na pesa ya executive. Pesa ya assembly ikuje direct kutoka kule Exchequer, kutoka kwa finance, Ministry of Finance, na pesa ya executive iende direct kwa executive. Lakini hiyo process tayari inachukua muda kidogo na imechelewesha kulingana na bureaucracy kule juu huko kwa finance, Ministry of Finance. But najua kulingana sasa na serikali mpya, gavana wetu ndio chair wa finance, ndio chair wa economic planning katika Kenya mzima, katika COB, yani Council of Governors. Tuko sure hiyo mipango ataziharakisha ili assembly iwe autonomous. Hata wenzetu wale ambao hawakuwa qualified, hawakuwa na hizo makaratasi, yaani katika advert ile ambayo ilitoka kwa Nation na Standard ya Jumamosi, hizo stakabadhi hawakuleta kwa clerk, na hao ndio wanalia ati walikuwa na hizo makaratasi lakini hawakuleta ili ziwasaidie wawe shortlisted kwa hiyo hiyo uchaguzi.
Tumekuwa na shida sana kwa upande wa bursary, na mimi nitahakikisha kwamba wale wanafunzi ambao wanahitaji bursary kila mmoja amepata, na mimi nitakuwa nawapatia mwenyewe kwa mkono.
I want to ask my colleagues na wale ambao tuko hapa siku ya leo, nihakikishe ya kwamba kule kwa assembly mambo imefanyika na iwe mambo ya wazi.
Spika lazima ajue kazi yake. Kazi yake ni kuwa neutral, kuwa referee, kuacha sisi ambao ni wakilishi wa bunge wa wards tufanye kazi yetu. Kama mtu akona mswada alete bila upingamizi yoyote, hata kama unapinga serikali ama kama unakosoa serikali, speaker lazima akuwe mtu ambaye ako neutral na akuwe referee, ili sisi wote tusaidie Kakamega yetu. Na asipofanya hivyo ndio naona kuna mvutano between wakilishi wa bunge na speaker. So mimi kama kiongozi naomba Mheshimiwa Ruto atimize ahadi yake kwa counties, ili county ipate pesa kwa wakati na ipate pesa ambazo mwenyewe alitimiza, ili sisi tufanye kazi hapa chini. Unajua devolution ni kusaidia watu wa chini, na tungeomba kwamba alete pesa ili watu wa chini wapate maendeleo. So hapa tusikuwe na zile siasa za kudivide watu, maybe wewe ni kutoka eneo gani na gani na gani. Tukuwe tukipishana kwa sababu ya mswada, umeleta mswada gani, umeleta bili gani, umeleta statement gani, ili ya kusaidia wananchi. Jambo la pili, mimi naomba na kwamba nafaa tufanye an objective oversight ya kuangalia na kuhakikisha kwamba pesa za wananchi zinatumika kulingana na vile tumepanga kwa budget.
Mimi natarajia kwamba baada ya kuapishwa huku, natarajia kwamba tuanze kazi immediately. Mambo ya kuweza kuleta ward fund iweze kukuja, watu wetu waweze kupata maji, watu wetu waweze kupata barabara ambazo zimedhoofika katika ward zetu, watu wetu, watoto wetu waende shule. Mambo ya bursary, tunataka watoto wetu wapewe pesa.
Expectations zangu tu ni hizo, ni kwamba tuanze kazi immediately bila kuchelewa. Wengine wanahitaji tutengeneze barabara, kuna wamama wanalia maji, kuna mambo ya women empowerment ambayo pia mimi kama mama niliweza kuwaambia wakati nilikuwa nikipiga siasa yangu, na najua kwamba siku ya leo nimekula kiapo, na nataka kuhakikishia wakaaji wa Mahiakalo kwamba niko tayari kuwafanyia kazi.
Mimi nitasema jambo la Mumias sio jambo la kuongelelewa kiurahisi na silo jambo la mtu kuja pale kucheza hapo kama kucheza karata. Ni jambo ambayo tunataka mheshimiwa wetu President, the 50 President William Samoei Ruto akuje pale Mumias na aweze kufutilia madeni yote ambayo iko Mumias so that Mumias yetu irudi na aweke pesa ya serikali. Kitu ambayo inaumiza Mumias ni madeni. Deni ziko all over and we have debts all over in Mumias Sugar. That's why hiyo mashine haiwezi fanya. Tunataka President William Ruto, watu wa Western, we work with you, we supported you, we need Mumias Sugar back to operations.